Counties. Security, kaa hapa nyuma yangu. Kaa nyuma yangu.
Umepata kazi makuu.
Na mimi nikisimama hapa ama nikiongea niite State House boy. Na kenye naongea hapa ndio habari kenye imetoka State House. Na mimi sitapiga hii siasa yote mnasikia hapa ya udanganyifu. Nimeona Mr. Speaker, kuna a former MP mwenye sasa ukiangalia kofia amevaa ni kofia kama watu wa kina Odinga. Na yeye anapinga serikali ya Raila Amolo Odinga na Dr. William Samoei Ruto like nothing. Nasikia ametaja jina Ruto anaitwa mjukuu wa Koitalel. Fine. Hata jina Kasongo pia alipewa. All names are laying the protocols. Mara El Chapo, very good. Lakini nataka kukuambia kula tu kwa ule analeta president amesema analeta Jimmy Wanjigi. Omba tu kwa Jimmy Wanjigi, wewe ukishajaza ni sufuria yako, enda tu. Si ulisema ulikuwa unasema ulikuwa unaona Raila kwa sufuria. Utazidi tu kukula kwa sufuria. Akasema ati Mr. Speaker, eti Raila Amolo Odinga ndiye ameleta hii shida hapa yote. I want to ask you Kenyans. Wakati Raila alikuwa anapigania haki ya kuongea free talk, wewe ulikuwanga wapi? Kuna mwingine hata hajawahi pigia hii William Samoei Ruto at one time. I want to tell you and I want to despite for you the fact. I mean nasemanga out of the because nimesoma akili yenu nyinyi wote and I know everybody. The kind of the cerebrum is trying to ligning in your skull is dubious. Ruto two terms and break Ken Nyola Sauce alisema tushang'oa. Si hata sasa tunaenda wapi makofi? Wapi makofi? Security piga makofi. Hapa. Piga makofi. I want to tell you that Dr. William Samoei Ruto has made a very big step into this entire nation under the combination of Raila Amolo Odinga. Na nilisemanga one metamorphosis and philosophy. Hizo zote wanafikiria vibaya are wet dreams.
Kimaliza tia kahawa.
Nataka kusema hivi. Hata ile maandamano ilikuwa inafanywa ya kuchoma magari. Ile team si mnajua, sitaki kutaja jina yao. Si mnajua ile team ndio alienda wachome magari ya wazazi wenye wameenda kutafuta watoto wao chakula, wanachoma ndio jina Ruto na Raila ionekane vibaya. Shame on you to the high classes. Tafadhali don't talk when president is talking. I'm addressing the nation.
Just keep quiet.
Nataka kusema hivi. Dr. William Samoei Ruto, mimi nikiwa hapa Nywele Sauce, the deputy president ya grassroots na engineer, na tubebe mawe yenye imejaa koti ile Kenya anasemanga Gachagua, hakuna mtu yenye atakutisha. Hii jamii yote unaona hapa ni mbogi ya free fighting for 2027. Fear nothing. Na kama hii ndio jeshi unaniona naye saa hii, na sikuingia jana kwa demonstration, na je ningekuja nayo pale Tao ingekuwaje? Na I'll give order na nitoke na hii jeshi yangu yote, mimi kama grassroots president of all these 47 county, ndakuja one by one. Dr. William Samoei Ruto, we love you so so much. Mulienda Homa Bay, muue Albert Ojwang. Na William Samoei Ruto, nataka kukuambia kitu kimoja. Na Raila kama partner wako, na Raymond Omolo kama kitchen advisor. Huko unafanya kazi na watu wengine hapo kwa serikali wenye pia usidhani usilale sana ati wako na wewe. Hao ni mainformis ya ile side. Umelala Homa Bay na tukakuja tuka confirm na Ken Nywele Sauce. 5 days ukitoka hivi Albert atachukuliwa kwa nyumba na anamaliziwa. Ili chafue jina ilikuwa umesafisha. Na sisi si wajinga, si wa Kenya. We are not charlatans, we are not idiots, we are not demagogues. We study your networks. Hata ile information mnaongeanga naye, hii simu yangu sasa ni katululu, nachukuanga information. Inatoka mlima ikiingia Central. Najua. Hii simu ni tracker. Hii simu tu yenye unaona ni katululu ni tracker. Hata ile wakati mlikuwa mnaendea Albert, we know them. Dr. William Samoei Ruto, hii ndio wakati fukuza hata wengine kwa serikali. Na I love you so much when ulikuwa umeenda kwa media na ukasema kama unahusika na kifo cha Albert Ojwang, beba mzigo wako. Na pia nyinyi watu wa Central msiingilie sana mkadhani kifo ni yenu. Tunawajua sana, msidhani hii ni matanga ni yenu. Sasa hii mnakaza matako yetu ati Ruto aliua Albert, you are mourning the crocodile tears. Wewe uli
Correct.
piga makofi kama amesema, piga makofi.
Hizi ni machozi ya mamba tupu, ili ndio tutoe mguu yetu. Bwana tutoi. Na mimi na hii jeshi yangu yote venye unaniona hapa, na hatukuingia pale town. Na next time ukikuja, haki ya Mungu Ken, nalisa tu nyaunyo nyaunyo, then akikushinda nguvu. Raymond Omolo na engineer, pia wewe uko na tumbo kubwa. Shika moja anguka nayo. Shika mtu mmoja ameshika kiuno Ken, anguka nayo. Yes. Na tutacheza raundi. Ile ni Gaucho tu ndio nilituma afanye waves. Sasa mimi nakuja na jeshi yangu in air patrol. Na ndawachilia wewe kwa kichwa na una melt. Raymond Omolo, we pia bro, najuanga you are a very calculative and you are a PhD doctor. Weka screwdriver kidogo kwa matako ya mtu, hata kama ni testis ianguke chini moja. Ndio hii Kenya tulie. Juu wanatoa Albert Ojwang, wanakuja wanasafisha rada, wanang'oa CCTV, alafu si Karura Forest pia washangoa hadi makende ya Ojwang. Wanatuletea Ojwang kama is now a human being who is just 2 minutes dying. Alafu bwana, you guys, mnadhani sisi tunakuanga wajinga? Kama unajua ulikuwa umehusiana na hiyo kifo, hii jeshi yote security, beba mkono ikianzika na wewe, beba mkono mwalimu ikianzika na wewe, au wote au ni my tracker na my technical. Nikisema ua una u, nikisema ua una u, na we are coming. Esther Passaris, kuna mbunge hapo Mr. Speaker ameongea very pathetic, amazing and amusing, very abusive words. Ati kuna women reps here na compare with Mombasa. Mombasa is just showing the dira and the darling. Passaris is delivering 100% and we have confirmed. Esther Passaris, don't be worried. Don't be worried of whatever they are timing to vomit. Chapa kazi, mama bomba, mama tele, mama ngafu, mama taa, ni wewe tu. Na hii Jacaranda yote ni wewe tu. Hao mavijana wote venye naona hapa concerning hata by security, Passaris aliniambia Remy King. Hapo si wanaita ya salad na unga, ndawapea bandly bandly, wapi makofi ya mama taa ya government, bandly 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 bandly, anguka nayo. Hata Kenya wale sasa lilia mabati anaenda kupea mabati 1000. Anguka wapi makofi? Wapi makofi? Niki finalize, I want to send my consolation letter to the dad of Albert Ojwang because the time has now depleted. I want to take my jet back to Homa Bay. Unajua Homa Bay pia tulijenga nini airport na tuka confirm na Ken hapo kidogo. I want to go back to our Homa Bay. Baba Albert, pesa kifo cha Albert imekuwa kama bahati ya nyumba yako.
Yeah?
Hii milioni nini? Oa. Natafuta jenzi ile mrembo zaidi.
Yeah?
Pea mimba.
Ala.
Pea mimba. Za twins, twins mara tatu. Funga hapo, tumia pesa bilioni, fundisha watoto, weka kwa skeleton care chair. Kunywa kunywa naye. Thank you very much, Kenyans. And I'm going back to my
Yes. Kimba, mimi ni serikali kuanza vile ilianza mpaka sasa hivi. Mimi leo hii kutokana na kifo cha Albert Ojwang, I have an advice. I have an advice to the President of the Republic of Kenya, who is Daktari William Samoei Ruto, and another advice to my fellow Bunge members and fellow bloggers. Basically, wale from Western Kenya. Na nitaanza na hao bloggers na wenzangu wa bunge. This is what you should know. Chochote chenye unaongea saa hii, kiangalia kifo cha huyo jamaa, kama unasoma gazeti vizuri na unajua Kenya yenye ulitoka, kifo cha huyo jamaa kuna kasiasa ndani, kuna opposition na kame implicate serikali ya William Ruto kwamba kuna opposition forces ndani ya serikali yake mwenyewe. Ruto hajui ndani ya police force ya Kenya, ndani ya administration, interior ministry, even all ministries, kuna forces of darkness. These forces of darkness hata huenda wanalipwa mshahara na wale opposition leaders hapa Kenya. Hawa watu wako tayari kukamata huyu mtu yoyote ambaye anatoka Western, ambaye anatusi Ruto. Ukitusi tu Ruto anything na wakuone vizuri umesambaa kwa mtandao, unaweza shikwa. Ukishashikwa utafanywa nini? Utauawa ama utaumiza zaidi. Ndio nini? What is the goal? The goal is to split the union between Raila and Ruto.
The forces of opposition fighting the union between Raila and Ruto. Please, my brothers, take care. As you speak, yes, you must speak because that is our freedom right. Lakini take care. When you speak, speak as you know that you are being handed by a mongoose. A mongoose is within the government. Daktari William Ruto, as you are the president, tafadhali, I want you to change these people. Look at them clearly. Angalia director of intelligence, huyu jamaa anafanya kazi gani? Angalia huyu jamaa anaitwa Amin, DCI director. Huyu mtu anafanya nini? Huyu mtu anajua ku read ground. Angalia huyu police commissioner Kanja, anajua ku read ground. Why is it that mtu anaweza tolewa mahali aamrishwe ashikwe akiwa mzima, afikishwe police station Nairobi, aambiwe ya kwamba pigia bibi yako simu, anampigia, wanaongea, anasema nimefika nikiwa mzima. Anapelekwa police station ambapo kuna sentry ambayo kuna police officer anaitwa Mukhwana. Huyu mtu anamreceive as a security officer. I know very well. Yes, sasa you receive a fully physically fit person in the cell. Mtu akiwa na bleed, akiwa na maumivu yoyote, it's not received. So in the government, Interior Ministry, my president, check there and problems coming to you. Lawama zote za damu watu kuuawa hazitaisha. Tukiongezea hayo, bwana nani, Mr. President, Gachagua asikutishe. Gachagua ni mtu alikuwa kwa serikali akaondolewa na bunge la kitaifa. Wewe hukufuta Gachagua. Gachagua alifukuzwa kwa mamlaka kutokana na maneno ya mdomo wake. Yeye asikutishe, na hata akileta huyu mtu mwingine anajificha nyuma yake Matiang'i, bado still kuna tu maswali ya integrity ambapo Matiang'i will never met. Matiang'i will be asked, wewe ulipokuwa CS wa Interior uliitwa na bunge kuhusu mauaji ya Yala, ukaitwa mara ya kwanza hukukuja, mara ya pili hukukuja, mara ya tatu hukukuja, ya nne na ya tano hukukuja. High Court ikakuita the same, mara ya kwanza, ya tatu mpaka ya tano, you never came, you never turned up, but you are heard speaking filthy words kule nje. Tunasema ya kwamba huyo mtu is not fit. Wewe fanya kazi na baba sasa, fanya kazi na mzee Raila Amolo Odinga. Sisi wananchi tuko nyuma yako kikamilifu, hatutarudisha Kenya mlimani tena. Safi.
Haya, kwa majina naitwa Kidero Jasuba, kijana kutoka Mabe. Oya, mnyamaze hapo, unajua mimi napiganga watu. Oya, Waluya. Walio kabro lao ka. Nataka kusema hivi. Mimi kwanza leo niko na machungu na jamaa mwingine anatoka Meru hapa anaitwa Makarena. Makarena. Makarena, acha nikuambie kitu moja. Kuna kitu Makarena aliongea kwa social media, hiyo kitu kunifurahisha hata tusikie watu wakiongea hapa. Ati Makarena anachukua watu wa media anasema ati ukifundisha mtoto vibaya inafaa pigwe risasi. Mimi nataka nikwambie Makarena, I think wewe hujaiza. Makarena, acha nikwambie kitu moja. Venye unaongelea watoto wa watu vibaya wapigwe risasi. Kama uko na mtoto hata wako atapigwa risasi. Na mimi nataka niambie Makarena. Makarena, wewe naonanga ukibeba pesa kwa boot, unajidai uko na pesa. Lakini hakuna mume kusaidia hata mmoja. Wewe Makarena una address ati Mjaluo amefanya mzuri kupigwa risasi. Hata amefanya mzuri kunyongwa. Mimi nataka niambie Makarena, hakuna, mimi siwezi ona kitu yenye watu wa Meru wanashinda nayo wa jamii ya Wajaluo. Wameru wamekula miraa, hata hawezi lala na mwanamke. Akienda kulala na mwanamke mashini inalala. Hata Makarena mwenyewe hawezi lala na mwanamke. Amekula miradi karibu transformer. Alafu anaambia watu ati watu mtoto mwana amefundisha vibaya uliwe.
Mimi nataka nikuambie Makarena, wewe ni kama mtu huwezi lala uchi, unaogopa kutoa manguo kwa sababu unaongea mbaya. Mimi nataka nikuambie Makarena, popote huko, ukome watoto wa Kenya kama venye ulikoma matiti ya mama yako, kwa sababu wewe ni kiongozi na hakuna venye unaweza ongea ujinga kama hiyo. Wewe ni mtu mkubwa. Mimi nataka nikuambie leo, saidia Wameru wako wenye wamepotelea kwa miraa, wachana na watoto wa watu kuongelea vibaya. Na mimi nikiongelea hii government naona watu wanasifu William Samoei Ruto aongoze 10 years, 10 years bila break. Mimi nataka niwaambie, wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapa ya Azimio, tulikuwa tunaandamana kila kitu ishuke chini, mwenye alikuwa ameibiwa akae kuongozi. Sisi tulikuwa tunaandamana, watu wengine waende kwa serikali wakule peke yao na watu wengine wamebaki kwa mataa. Ukiangalia mtu kama Kalonzo Musyoka, ni watu walikuwa wanaenda maandamano. Kalonzo Musyoka amefanyishwa kazi hadi nywele ikaisha kwa kichwa, akona kipara kwa sababu ya maandamano, kulala kwa barabara. Lakini wakati walikuwa wanaenda kufanya handshake, watu walienda peke yao. Mimi nataka niwaambie 2027 sabu asubuhi mapema, kama wewe ni muoga, siku hiyo urudi kwa tumbo ya mama yako. 2027 asubuhi na mapema, hiyo siku ndo tunamalizana na wao makateli wa hii Kenya. Wenye sisi tunaenda maandamano, tukishamaliza wanakuambia tuko na break ya maandamano, alafu unaona kwa news at my brother. Mimi nataka nikuambie hiyo tabia ya my brother 2027 hatuna. Tukiwasafirisha mkienda kukaa na mabibi zenyu, serikali yenye inakuja hakuna mambo ya maandamano na hakuna serikali ya mkati nusu. Raundi kama umeshindwa, enda ukae na mama yako ama na bibi yako na watoto wako. Hakuna mambo ya handshake. Na mimi nataka niambie George Natembeya popote huko. Sisi tunajua hapa Kenya George Natembeya ndio tumetegemea. Wao wengine wenye wanabweka hawa, wao wacha wabweke tu, wakishabweka wacha wabweke tu. Sisi tunaambia George Natembeya. Mimi najua jamii ya Waluhya wametumika miaka nenda miaka rudi kama suruali ya malaya. Mimi nataka niambie Waluhya raundi hii, mmepata mtetezi mwenye kuwasaidia. George Natembeya sasa yako kwa ofisi, lakini ukiona kazi yule jamaa anafanya, anafanya kama mwenye ako kwa ofisi. Amekubali kukaa chini ya miti ahudumia watu wa Trans Nzoia. Lakini unapata mtu mwenye anatoka Trans Nzoia anatembea na slippers hapa, bado anapinga George Natembeya. Yeye mwenyewe hata hawezi afford lipa nyumba ya mabati hapa hapa Lower Savannah hapa. Bado anapinga George Natembeya. Mimi nataka niambie watu wa Luhya, nyinyi mmelelewa na baba yatima, baba wa kambo. Sasa ni wakati wenyu wa kuenda kwa baba yenyu, kwa sababu nyinyi mmelelewa na ODM. Sasa ni wakati yenyu ya kufuata George Natembeya. Pia nyinyi mkue kitu moja, mnaweza bargain kwa meza, kwa sababu hao Waluhya kuna viongozi watatu jamii ya Waluhya wametumia Waluhya miaka nenda miaka rudi. Unapata Mluhya amesoma kazi yenye Mluhya anaweza fanya ati ghorofa kama ile, ati Mluhya anaweza enda kulipa na 7,000 ndio maisha yake ende mbele. George Natembeya amekubali kukutoa kwa hiyo kazi unaenda kufanya hiyo, kwa sababu wenye walikuwa wamekalia kazi yako ni Mudavadi na Wetangula na ule jamaa minyororo. Wao wanatetea tumbo yao peke yao.
Na ule jamaa mwingine ya maandamano.
Ni ule jamaa wa maandamano huyo, sitaki kumtaja huyo, huyo semeji wenyu. Kama anawatumia vibaya. Sasa jamii ya Waluhya wakati wenyu kufuata watu wenyu. Kila mtu akae kwa nyumba yake. Ndikifika 2027 tuone nyinyi nyumba yenu mmetengeneza aje. George Natembeya, mimi nataka nikuambie wakati wako kusanya hao walio yako hapa Nairobi wenye wamepotea hapa, wenye bado wanatembea hapa na patipati. Wakaenda kutafuta ongea nao kwa sababu bado wanapiga governor na governor ni mchapakazi. Mimi nataka niulize, tujakataa Matiang'i pia anaweza simama, lakini Matiang'i yeye anaenda kutangaza kitu kama kwa Amerika. Tunaenda kupatia mtu mwenye kwa Amerika? Hatuwezi kupatia mtu mwenye kwa Amerika, na sisi tuweze kubali 600 votes ati mwagwe kwa 8 million. Hiyo haiwezekani. Hii 8 million nitamwaga kwa hizi, if 600 nitamwaga kwa 800K million, lakini tuwezi kubali. Kama mnataka lazima mkubali Natembeya ndakuwe mbele, wao wengine mfuate nyuma. Hiyo ndio tumeamua. Natembeya power.
Power.
Natembeya power. Mimi nataka niwaambie 2027 kama ni wewe ni muoga, urudi kwa tumbo ya mama yako. 2027 kumalizana na makateli ya mwisho. Hiyo ndio tunamalizana nao 2027. Asanteni.